Gari ambayo iko nyuma yangu hii, ambayo tumeandika jina ya wamama kwa shilingi 1.8 thousand. Pesa ilitoka tu kwa account na kuweka kwa gari, na si kununua peke yangu. Nilienda na wamama Kisumu, tukaenda kwa hizo magari mahali wanauza, wakapika bei tukiwa na wao. Every ward was represented. Tukitoka Kisumu, si kutoka huko na gari peke yangu, nilitoka huko na wamama na gari, na tukapata mhubiri ako nyumbani kwenye gari ilienda na tukaiombea. Tulifurahi tukasema hata kama tuko na pesa kidogo, tulitaka gari kubwa ndio, but pesa tuko nayo ni kidogo. Tuliombea, tukaitana tena, tukafanya interview ya kuweka driver. Wamama wakakuja wakakuwa na maswali, tukaona wanaume karibu 5 walikuja kwa hiyo interview room. Wamama wakafanyiza interview na mmoja akafaulu, anaita William Shikuyenze, ndio alitolewa kuwa driver. Haikuwa mimi tena, ilikuwa mama. We were doing it as a group. Kwa hivyo kuna uvumi sana yenye inaniharibia jina ya kwamba Honorable Ruto alitupatia pesa ya kununua gari basi kubwa kwa mama, na nimeletewa mama gari ndogo, na tena ni mzee ambayo hata si pesa na pesa nimekula. Nataka kuhakikishia watazamaji na wananchi ya kwamba Ruto hakutununulia gari. Sisi wenyewe tamaa yetu ilikuwa tupate basi. Yeye alitupatia 500,000 only. Lusaka akaleta 500,000 only. Pesa yenye iliongezeka ilikuwa ya wamama shares zao na ile kidogo tulichanga tukiwa kwa kiwanja huko Hamisi. Hakuna 10 million yenye ilipewa kwa gari, na wale ambao wanaongea hasa zaidi ni wanaume ambao hawako kwa chama. Na hawa wanaume najua they are being threatened because wanaona sasa wamama tumekuja pamoja, ndio wanaanza kuincite wale wamama ambao wako kwa chama waseme huyu mama anakula pesa zenu. Kwa hiyo kuna wazee wengine wanaume hawataki waone wamama wakifanya kitu. Sasa wakiona nikikaa kwa hiyo gari nikidrive ama nikipeleka gari Nisani naenda kusaidia, wanaanza kuambia mnaona anatembea kwa gari yenu, amechukua pesa zenu, ili hali hawajui inaenda wapi. Pengine mmoja wa chama yangu amefiwa, na mimi najua kudrive the Nissan. I know how to drive the car. Naenda huko kumsaidia nitoe mochari mwana mfu nipeleke, kwa maana hana pesa ya kupatia driver. Na kama ana pesa tunawacha anaenda. Sababu mimi hata vile nilinunua hii gari nilikuwa na yangu, na ilinunua si pesa kidogo, 1.2 kabla tununue, na magari zingine nimekuwa nazo na niko nazo. Kwa hivyo gari ya wamama ni wamama ikifanya kazi, we are very disciplined. Hata ikiwa mmoja wetu ni kiongozi, hata mimi nikifanyia kazi tunalipa huko mwenye anashika pesa ya ward, si mimi nashika pesa. Mimi nalinda tu gari vizuri, inakuwa safe, inaosha vizuri na inawekwa. Wamama walisema wakipeleka kwa ofisi ya chief hawana pesa ya kulipia hiyo gari kuilinda, because even if it's 100 per day inakuwa 3000 per day. Kwa hivyo wanachama wa mama wamefurahia hili jambo ya kufanya kitu pamoja, sio kupewa tu. Wenyewe wamejiunganisha, wamekuja pamoja na wamefanya jambo ambalo linaonekana. Saa hii gari inaenda huko Kiminini Hospital kubeba mjukuu wa mama mmoja ambaye hangeleta hiyo gari. Na kama atakosa pesa nita drive mpaka Kiminini nimletee mtoto. Wenye wanaona nikipita na hiyo gari wanasema unaona anatembelea gari ya mama. Na mimi niko na gari zangu. Na nimewaambia wamama wakuwe werevu sana. Hawa mama wa baba they contribute a lot of negativity. But I pray wa understand ya kwamba wamama saa hii Waluhya, hata Watiriki ama Wanokoli ama Wanyore, tunaanza kuja juu. Hata mnaona jaji amepewa kazi. Ni mwanamke, president amepata kazi. Hii kasumba ya kusema mwanamke hawezi drive, hawezi weka wamama na wale wanaume hawajaweka hata wanaume pamoja, wanunue tu hata baiskeli, waandike company ama gari ama pikipiki. So hiyo ndio changamoto naona, lakini tutazoea tu, wataelewa mama tuko na bidii na tunaweza anza mradi na itembee.